Week niliongelea on my YouTube channel kwa nini na rebrand, right? And kama huja watch video, go watch it, link iko kwenye bio. But anyways, what I'm trying to say is nowadays kuna a lot of information ambayo ni kuhusu how to start a business, list of things that you can start a business, list of product you can sell, sijui biashara ambazo zinakuwa kwa haraka Tanzania, sijui all that, but hamna experience, you get, hamna ile okay, so mimi nilijaribu kufanya bidhaa ni kuuza kitu hiki na kikafanya hivi, you get, hamna hiyo. So hamna hata zile proof za kwamba okay, huyu mtu alianzisha biashara hii ikafail and akafanya hiki, like human mistakes haipo. And nikawa nafikiria kwa nini that is. It's because watu wanapenda the first thing, like like the consumers sasa, like nyie watu ambao mnasikiliza nao mnataka kupata hela kwa haraka, which is not possible. Like you can never ever just sleep, wake up, do something and it, like uuze kitu and then upate hela popo. Kutakuwa na mistakes, kutakuwa na wins, lakini pia mistakes zitakuwa nyingi because you are a human being, na kitu ambacho unakiuza kwa mtu, kila mtu ni tofauti. Huyu atakuletea hasira, huyu atakuletea shida, huyu hapa atakulipa, huyu hapa atakulipa, lakini atakuwa na maneno mengi, huyu hapa atasema sijui fanya hiki, you get. So hizo experience sasa hivi hazipo, like hazipo hata okay, zipo but like ni chache sana, like watu ambao wanaongelea the experience wamepata kuuza bidhaa fulani ama kuanzisha course fulani ama kufanya hiki, haipo tena. Like I don't know why, sio haipo tena, haipogo yani. Unakuta mtu anakwambia okay, mimi hata mimi pia nilikuwa zamani hivyo. List of jobs unaweza ukafanya Upwork or five things you can do to get $1000 in a week. Yes, sawa, list them to me, but also tell me the things that come with it, like the baggage and everything. Tell me kwamba okay, ukianzisha biashara lazima utafanya hiki na hiki na hiki, lazima utafail kwenye hiki na hiki na hiki. You need to do all that. You need to have this. Tell me the script. Wewe umeshaifanya ikawezekana, and what were your ways? What, tell me step to step, like tell me everything, like every little thing. Like that's what I want. And sasa hivi hata nikiangalia YouTube, I always always find those things. Like yani mimi kama ukiniambia tu 1 million, you can get 1 million in a day, okay, that's a lie first of all. And if you can do that, nice, very good. But you are not telling me, hauniambii the whole thing. You're not telling me the whole thing. That's a lie. Tell me the whole thing. Like how did you do it? Tell me step to step. Yani leo nilifanya 1 2 3 4, kesho nikafanya 1 5 6 7, kesho kutwa sijui hivyo. Tell me all everything. Tell me everything. It's so annoying. Unakuta mtu amepost 20 minute video ya YouTube and then ananiambia tu 15 things you can do to get money. Make it make sense, please. Make it make sense. So I'm not like saying it's a bad thing to do those type of videos, but also just try yani ku make sure that mtu hata akisikiliza anajua anaingia kufanya nini, akiingia kwenye hii biashara kuna nini inamkuta huko ndani, kitu gani, all the baggages. Niambie everything, usinidanganye ukaniambia kwamba I can get $1 million alafu nikianza hiyo biashara nakutana na all that mistakes and everything, alafu baadaye naona kama mimi hapa ndo nimefail. Like you know what? So nimekuja tu, nimeamua kuja hapa kurant because it doesn't make sense. It just doesn't. Yani mimi nikionaga video kama hizo, swipe, swipe, like I can't even listen to you. So yeah, bye.